Ni muda mrefu hatujaiona timu kubwa ndani ya Tanzania, timu ambayo ipo kwenye uimara wa hali ya juu mpaka sasa, timu ambayo inaongoza ligi, timu ambayo tayari imejipambanua kwenye kila eneo. Hapa ninazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Lakini kesho wapo dimbani dhidi ya Namungo. Ni moja ya mchezo ambao utakuwa sio rahisi, hasa pia Namungo anapokutana na Yanga mechi huwa inakuwa na ugumu. Licha ya Namungo mpaka sasa hivi hajawahi fanikiwa kuifunga Yanga, ila sare zimekuwa zinatawala. Sasa kwa upande wa kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa hapo kesho. Fahamu pia kunakuwa na wachezaji baadhi ambao wanajua kabisa kwamba kesho ni lazima watakwenda kuhusika, na first 11 huwa anapanga usiku sana. Kwa hiyo kwa sababu usiku haujafika, kesho mimi mapema tu asubuhi huwa naweka kikosi cha wachezaji 11 ambao wanaanza. Sasa hapa tunakwenda kuwatazama wale wachezaji ambao wanakuwa wanaambiwa mapema kwamba nyie ni lazima ndio ambao mtakwenda kutumika. Kikosi mtajua asubuhi. Kitu kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie majina ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Namungo. Kwa upande wa magolikipa yupo Metacha Mnata. Mchezo uliopita aliweza kupata nafasi mbele ya Rhino Rangers, akaonyesha ubora wake, akaonyesha utulivu wake na akawaonyesha wanayanga kwamba yeye amerejea ndani ya kikosi. Hivyo haina kwere kabisa kwa upande wake. Lakini pia Djigui Diarra kama kawaida naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika. Kwa hiyo siku ya kesho tunaweza tukamwona Metacha langoni ama tukamwona Djigui Diarra kutokana na machaguo kwa upande wa mwalimu na namna ambavyo wachezaji hao wataamka. Lakini upande wa mabeki ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo yupo Kibwana Shomari, beki huyu wa pembeni kulia. Tunafahamu tayari amejipambanua hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote pale ambapo anakuwa anapata nafasi. Joso Malisa naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Jina la Juma Shaban, naye pia Juma Shabani kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya Namungo. Mchezo utakuwa sio rahisi, mchezo ambao unakuwa ni mgumu kweli kweli. Dickson Job naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Doumbia, Mamadou Doumbia atakwenda kuhusika kama kawaida. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa wanayanga wanakuwa wanamhitaji kumuona. Mchezo uliopita waliweza kumshuhudia lakini kwa kiasi kidogo sana. Bado wanatarajia kumuona tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha. Bakari Mwamnyeto kama kawaida yupo kwenye orodha. Lakini pia nikienda kutazama upande wa viungo ambao watakwenda kutumika, yupo Zawadi Mauya ambaye alirejea kwenye mchezo uliopita. Mudathiri Abbas Yahaya, kiungo huyu ambaye ni mtulivu kweli kweli. Mwalimu ameona umuhimu wake na anaendelea kumwamini. Yannick Bangala sasa tayari ameshahamishwa kwenye eneo la ulinzi. Kwa sasa anawekwa ni kiungo na ndiko ambako jina lake lipo. Lakini pia Abubakar Salum Shoboy naye pia kama kawaida atakwenda kuhusika pamoja na Stephane Aziz Ki, amewasha moto kweli kweli. Upande wa mawinga yupo Faridi Musa. Namuona hapa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Lakini pia yupo Jesus Ducapel Moloko pamoja na Dickson Ambundo ambaye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia upande wa washambuliaji hapa yupo bwana mdogo Clement Mzize, amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Kennedy Musonda, mshambuliaji huyu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo Fiston Kalala Mayele naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Nabi amechagua machaguo ambayo yeye pia anaamini kwamba watakwenda kumpatia kitu. Mambo yapo namna hiyo. Kwa majina ya wachezaji hao ambao nimekutajia hapo, Unadhani Yanga watakwenda kushinda ushindi kiurahisi au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitayapitia. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante